Kwa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir alibubujikwa na machozi hadharani akihutubia wakazi wa Mvita kuhusiana na tatizo la ukosefu wa usalama kaunti ya Mombasa na pwani nzima kwa ujumla. Mbunge huyo aliyekuwa kwenye hafla ya kutoa hundi ya fedha ili kuwasaidia wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu alilazimika kusitisha hotuba yake alipokuwa akizungumzia vifo vya kiholela kwa wenyeji wasiokuwa na hatia.
Ilikuwa ni kwenye sherehe ya kukabidhi hundi ya kuwasaidia baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu eneo bunge la Mvita kupata kuendeleza elimu ya juu pale waliposaidiwa na karo zao. Kwenye hotuba yake, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir alilazimika kuikatiza na kububujikwa na machozi alipokuwa akizungumzia tatizo la ukosefu wa usalama na mauaji ya kiholela ukanda wa Pwani. Mbunge huyo pia hakukosa kumshtumu kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa alipohusisha uvamizi wa Likoni kutekelezwa na chama cha ODM.
Nimeenda Mpeketoni kwa sababu wakiumia watu wa sehemu ile wameumia watu ambao kwamba jamaa zao wako hapa hapa Mvita. Nimefika sehemu za Kilifi kwa sababu wakiumia wale wameumia watu wa hapa. Nimefika Tana River na kuomboleza na wao kwa sababu wakiumia wale Maorma na Pokomo kule wameumia watu ambao kwamba jamaa zao ziko hapa.
Aidha, alipuuzilia mbali tetesi zinazoenezwa kati yake na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2017.
Watu wengine wanazungumza habari ya 2017. Tunataka uwe hivi 2017, we want you to run again 2017. I do not even know what is going to happen to us tomorrow. I live for the day and I live for creating what is going to be a better future for our people for tomorrow.
Jumla ya shilingi milioni 5 zilipeanwa kwa wanafunzi 818 wa taasisi mbalimbali za masomo ya juu kutoka eneo bunge la Mvita.